Ndugu zangu, hakuna msamaha mzuri kama umsamehe mtu wakati ambao unao uwezo wa kulipiza. Ukiwa wamsamehe na uwezo wa kulipiza huna, umesamehe. Lakini ukimsamehe na uwezo wa kulipa unao, huo ndio unakuwa ni msamaha mkubwa zaidi, ambao ndio msamaha bora zaidi, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kulipa lakini ukasema silipi, ukamsamehe yule mtu. Na haya vile vile ndio ambayo alikuwa nayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kitu kinachoitwa kwa Kiarabu al-afu inda al-maqdira, kusamehe wakati ambao unao uwezo wa kulipiza, wewe ukasamehe hapo. Katika ile siku ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amekwenda katika baadhi ya vita na masahaba zake na wakanyeshewa na mvua. Wakati wa mapumziko, mtume akatafuta mahali kando, yeye peke yake, akavua zile nguo zake ambazo zilikuwa zimenyeshewa, akazianika zipate kukauka. Kumbe kuna bwana mmoja katika maadui aitwa Da'thur, amekwenda akavizia vizia bila kuonekana mpaka akamfikia mtume. Na wakati akimfikia mtume, mtume amejituliza kwenye kivuli, nguo zake amezieka mahali kando, zile za juu ambazo zimenyeshewa na mvua. Yule bwana akatoa upanga, kisha akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, man yamna'uka minni ya Muhammad, nani atakayekulinda hapa akuzuie mimi siweze kukuua? Mtetezi wako hapa nani? Na kulingana na situation ilivyo, ni wazi yule bwana ndo ambaye ana nguvu kulingana na mambo namna mtume alivyo position na yeye. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam bila kubabaika, bila kuteteleka, bila kufikiria, bila kujiuliza, moja kwa moja akamjibu yule bwana akamwambia, Allah atakayekuzuia hapa wewe usinikurubie mimi ni nani? Allah, Mwenyezi Mungu ndo ambaye waweza kuzuia usinifikie. Lile jina la Allah lilimfanya ule bwana akaanza kutetemeka, upanga ukamwanguka, ukamshopoka, ukaanguka. Mtume akauchukua yeye. Kisha alafu akamuuliza yeye, man yamna'uka minni ya Da'thur? Ni mtu mtume wamjua mpaka jina lake. Nani atakayekuzuia wewe sasa mimi nsikuue wala nsikufanye lolote, ni nani? Yule bwana kwa sababu si Muislamu, hana ile imani alionayo mtume, alijibu mtume, alimwambia mtume, la ahad, hakuna mtu ambaye aweza kuzuia hapa, hapa aweza nifanya lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua upanga akampa, akamwambia, nenda zako, nenda zako. Maadam wewe ulikuwa umekuja kwa ajili ya kunimaliza mimi, umeshindwa, na nafasi ilikuwa yako, nafasi ni yangu sasa, uwezo nao, si lazima mimi ni kuinua sauti tu awaambie masahaba wawili watatu, hebu njooni mshughulikieni huyo. Na mara moja habari ya ule bwana imefanya nini? Imemalizika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chukua upanga wako, nenda zako, hata hakuna atakayekufanya lolote. Bwana amekwenda, hajafika mbali, amerudi, amwambia Mtume, nimekuja nataka kusilimu. Apiga shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ule msamaha alouona, amenisamehe wakati uwezo wa kunifanya chochote anao. Katika ile hadithi maarufu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alipoonekaniwa akicheka, masahaba akamuuliza, kipi kilichokuchekesha?
Mtume akamwambia, nimeonyeshwa mfano wa watu wawili waliopiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, rajulani jathaya baina yadai rabbil izza. Watu wawili siku ya Kiyama, Mtume ameonyeshwa wamepigishwa magoti pale. Yule mmoja akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi khudh li madhlamati min hadha, huyu alinidhulumu huyu tulipokuwa ardhini duniani, na kuomba leo uchukue haki zangu alizozidhulumu huyu nregeshe mwenyewe. Leo tuko mbele ya jaji mkubwa ambaye mbele yake hakudhulumiwi mtu, naomba dhulma alizonifanyia leo niregeshewe. Na siku ya Kiyama kama umeiba mali uregeshi mali, umeiba ardhi uregeshi ardhi, umeiba pesa uregeshi pesa. Ni matendo yako mema ndio ambayo yachukuliwa. Huna yule uliomfanyia matendo yake mabaya wapewa wewe, ndio kulipana siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akamwambia yule mwingine, haya, a'ti akhaka madhlamatahu, mpe ndugu yako ulichomdhulumu. Yule atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi sina kitu, kulikuwa kushakuja watu fulani fulani washabeba beba, ya Rabbi mimi nimeishiwa. Mwenyezi Mungu atamwambia yule mmoja anayedai kwamba amedhulumiwa, atamwambia hebu angalia upande huu. Akiangalia ataona majumba mazuri, magorofa mazuri, mahurul ain wazuri. Atamuuliza, ya Rabbi, za nani zile? Mwenyezi Mungu atamwambia zile ni za mwenye kuweza kulipa thamani yake. Ya Rabbi, thamani yake nini? Mimi ninayo hiyo. Mwenyezi Mungu ataambia, wewe unayo thamani yake, waweza kulipa zikawa zako zile. Ya Rabbi, tuambie thamani yake ni ipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, antafu an akhik, thamani ya kuzipata zile, msamehe ndugu yako, leo yahitajia msamaha. Mtume katika hadithi hii alizungumza akaisoma aya ya Mwenyezi Mungu akitoka machozi, huku Mtume kasema hiyo ni siku ambayo watu itakuwa watafuta nani wa kunibebea dhambi zangu. Ukimpata mtu alikudhulumu hapa, waona hapa hapa ndipo hapa atabeba dhambi zangu huyu. Yesu alijifanya jua kundhulumu kule, ya Rabbi mwangushie dhambi zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mtu ataambiwa, wewe thamani yake unayo ipi? Msamehe ndugu yako. Ataambia Mwenyezi Mungu bila kusita, ya Rabbi nishamsamehe. Ameona yale mazuri ya mtu mwenye kufanya nini? Kusamehe. Na uwezo anao huyo mtu wa kumwambia Mwenyezi Mungu, kwanza nipatie thawabu zake. Anao uwezo katika position hiyo, lakini ya Rabbi nimemsamehe. Mwenyezi Mungu atamwambia basi mshike mkono kama umemsamehe, nendeni nyote peponi. Tumeyasema watashikana mikono wote wawili, hao watembea waingia wapi? Waingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kikubwa kama roho ya kusamehe, roho ya kulipa kisasi, roho ya uadui, roho ya chuki, roho ya hasira. Hizi sio roho za Muislamu. Roho ya Muislamu si kwamba hakasiriki wala si kwamba haudhiwi, lakini kwake yeye kusamehe huwa ndio kitu kiko mbele kuliko yale mambo mengine. Basi twaingia katika kumi la pili la kusameheana. Insha Allah tusameheaneni, Mwenyezi Mungu naye atusamehe. Sisi ni wanadamu, tukoseana hapa na hapa, tusameheaneni insha Allahu, na Mwenyezi Mungu atatutizama kwa jicho la huruma, atatusamehe. Mwenyezi Mungu atubarikie katika tuliyoyasikia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyafanyia kazi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.